JKIA. Mengi ni kwenye taarifa zetu zijazo. Kwingineko, viongozi wa upinzani wamemshutumu Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kwa kufeli kuwachukulia hatua maafisa wa polisi wanaodai walihusika kwenye shambulizi kanisani ACK Witima takriban wiki 3 zilizopita. Wakizungumza nje ya afisi yake Douglas Kanja baada ya kufeli kwenye mkutano naye hii leo, viongozi hao wakiongozwa na kinara wa DCP Rigathi Gachagua wamedai kuwa Kanja aliamrishwa kutofanya mkutano nao hii leo kuhusiana na matukio hayo. Gachagua akiweka wazi madai kuwa tayari uchunguzi umekamilishwa na maafisa 12 walioshirikiana na wahuni kwenye shambulizi hilo wametambulika.
We are here today and the IG is not here. Not even DIG Langat is here. Not even DIG Masengeli is here. They have all taken off. We believe this is because of orders from above, where they have been told not to engage us. But this is an issue of accountability, so we are not going to relent.
Ni wazi kwamba idara ya polisi pengine wanapatiwa instruction kutoka kwingine, kutoka huko juu juu, na ndio wameambiwa watoroke. Tunajua wameamurisha watoke, lakini sasa tumesema, kwa sababu ametuma spokesman akasema kwamba the next day to be communicated itakuwa communicated, na sisi tukasema hiyo date icommunicatiwe leo ama kesho, isipokuwa communicated, na hata kama kuna communication, tumeamua kwamba Ijumaa wiki hii tutarudi hapa.
So IG Kanja will be back on Friday and will come. We'll have a conversation because you must tell the people of Kenya if you have lost control of the National Police Service, if Kipchumba Murkomen and Raymond Omollo have taken over police operations, then you have no business being in office. Kipchumba had better come here in Jogoo House and sit here, and Raymond can sit at Vigilance House and run the police service from there. But otherwise, what is happening is unfortunate, but in the fullness of time, I think these matters will be addressed.
Kwingineko, mtazamaji, katika